Siku chache baada ya kutokea kwa vifo vya wasichana wawili katika mji wa Matundasi wilayani Chunya mkoani Mbeya, ambao walitumbukia na kufia katika shimo lililoachwa wazi na wachimbaji, mkuu wa wilaya ya Chunya Mary Prisca Mahundi anakuja na mkakati wa kuhakikisha maeneo ya uchimbaji yanalindwa na kuhifadhiwa kuepusha madhara kwa wananchi.
Naitwa Mary Prisca Mahundi, ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Serikali imekuwa ikileta taratibu mbalimbali kuona kwamba mazingira katika wilaya ya Chunya yanatunzwa, yanalindwa na yanaboreshwa. Kwa wachimbaji tuseme ambao wako karibu na maeneo ya makazi ambayo ni mengi kwa hapa Chunya, na inakuwa hata ngumu kusema kwamba kuwafungia watoke nje, kwa sababu wamefuata taratibu zote na sheria za serikali na wakaruhusiwa kufanya zile kazi pale. Kwa hiyo tunachoweza kuwaambia ni kwamba wachimbe kulingana na taratibu zao, lakini ili kuepusha madhara mbalimbali kama vifo, tunawashauri sana wafukie mashimo ambayo waliyatumia labda msimu uliopita na sasa hawayahitaji tena, kwa sababu hayo ndio ambayo yamekuwa yakipelekea vifo vingi. Wale Apollo, wale wakishajua tajiri sasa lile shimo halitaki, yeye anazamia. Akizamia kumbe lile shimo limeshakuwa bovu, limekuwa teketeke. Kwa hiyo akiingia kule ndani akaanza kugonga gonga, linamfunika. Kwa hiyo anaishia kufa. Na mengine kwa mfano hapo maeneo karibu na kama unaelekea hapo Makongorosi, hapo Matundasi kwa mbele hivi, kuna mashimo pia yaliachwa yakajaa maji, lakini hayakujaa kwa bahati mbaya. Ina maana walienda kuchimba mashimo kwa pembeni, alafu yale yaliyojaa maji wakawa wanatumia yale maji kwa ajili ya shughuli zao za kusekesa. Kwa hiyo sasa ikafikia siku watoto wakaenda kuna wewe wanaiga kufanya vile vitu. Watoto wamemaliza darasa 7 juzi. Walipoenda pale wamemaliza zile shughuli wakasema tukaoge. Unajua mambo ya vijijini. Kwa hiyo katika ile kusema kuoga wakateleza wakaingia. Sasa yale mashimo ni marefu na kule chini anakuwa ametengeneza tope zito. Kwa hiyo unakuta mtoto akishaingia hawezi kuogelea, hawezi kujiokoa, ananasa, matokeo yake anafariki.
Kwa upande wake, jiolojisti kutoka katika ofisi ya madini wilayani Chunya, Jamila Ramadhan Chaka, anaelezea sheria zinazopaswa kufuatwa katika uchimbaji ili kuepuka madhara kwa binadamu, ambapo mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inayotetea hifadhi ya mazingira wilayani Chunya, KAEA, Lucas Malangalila, anaeleza madhara yanayosababishwa na wachimbaji wadogo katika uhifadhi wa mazingira.
Kwa jina naitwa Jamila Ramadhani Chaka, ni jiolojisti katika ofisi za madini Chunya. Sheria tunazisimamia ya mtu ambaye yote anahitaji kuchimba lazima awasilishe muktasari wake kutoka kwenye ofisi za mazingira ili kutuweka sawa kwamba atachimba kwa kufuata sheria za mazingira zinasemaje, na baada ya kuchimba atarudisha mazingira kama yalivyokuwa mwanzoni ili kulinda mazingira na pia vyanzo vya maji. Watu wote ambao wanakuwa wanafanya kinyume cha hivyo ni wao binafsi tu wameamua kukiuka sheria, lakini hakuna sheria za madini zinazosema kwamba wasiangalie mazingira. Lazima awe amepitia ofisi za mazingira, then baadaye ndio tunamkatia leseni ya kuchimba, na anatakiwa akimaliza kuchimba arudishe mazingira kama alivyokuwa awali.
Hawa wachimbaji wadogo wadogo mara nyingi huwa hawaangalii ni eneo gani achimbe. Sehemu zingine ni sehemu za vyanzo vya maji kabisa. Kwa eneo ambalo tunataka kulifanyia kazi ni eneo la chanzo cha maji ambapo wachimbaji wale wamefanya shughuli zao pale, lakini yamebaki mashimo. Kwa sisi tutafanya leveling kwa kushirikiana na jamii iliyopo pale na taasisi zilizozunguka pale na mamlaka yenyewe ya mji wa Makongorosi. Tutafanya leveling na kuanza kupanda mimea ambayo imeharibiwa kwenye eneo hilo.
Akizungumzia tukio la vifo lililosababishwa na madhara ya kutotunza na kuhifadhi mazingira, ofisa mtendaji wa kata ya Matundasi Isaac Mwandumbya anaeleza.
Asante. Mimi naitwa Haidhaki Mwandumbya, afisa mtendaji kata Matundasi. Maeneo haya ni maeneo ya machimbo ambayo yanamilikiwa na mchimbaji anaitwa Sawela kutoka huko Chunya. Eneo hili hapa ni kwamba alikuwa ameshachimba dhahabu, baadaye akawa anatunza maji kwa eneo ambalo linaonekana ni bwawa ambalo lipo hapa. Yeye anachimba upande wa pili huko. Siku ya tarehe 20 mwezi wa 10, hawa binti watatu baada ya kufanya kazi ya machimbo huko peleka mawe na kwamba siku hiyo wasingeweza kusaga mawe, ilikuwa ni muda wa mchana kwenye saa 8 saa 9, akaona basi waweze kuoga angalau kuondoa nini jasho chovu. Kwa walikuja wawili hao kuja kuoga ndani ya bwawa ambalo linaonekana ndio hili hapa. Kwa Kwa mtazamo tulioona kwamba inawezekana kwamba mdogo alitangulia kuzama kwenye maji, yule mkubwa alikuwa anaenda kufanya kumuokoa bila kujua kama ili bwawa ni mrefu. Kwa walipotea kwa saa 9 mchana. Muda wa jioni walipokuwa wanakuja wachimbaji kupita maeneo waliziona nguo. Na kwa kuwa walikuwa wanatambua kulikuwa na binti kama wawili ambao walikuwa wametoka kule, ilibidi wafike kijijini na kutoa taarifa. Walichelewa kidogo. Walifika angalau saa 3 za usiku, wakatoa taarifa wameziona nguo pale, kutakuwa na watoto wamezama ndani ya maji. Kapigwa mbiu kuja wananchi kuja huku, ikaonekana kwa usiku isingewezekana kuwazamia na kuweza kuwapata, kwa sababu maji yalikuwa ni mengi. Sasa hivi imepungua kidogo ya maji, yalikuwa mengi sana. Ikatubidi basi wengine wabaki hapa keshe na wengine tuje asubuhi kuongeza nguvu. Asubuhi tulipokuja, tulipofika kwenye saa 2, akawa amepatikana ambaye ni mmoja alikuwa ambaye ni mkubwa anaitwa Hajira Hamisi miaka 15. Huyu ndo alifanikiwa kumtoa pale na kumweka kule. Akawa anatafuta wa mwisho ambaye anaitwa Augen John miaka 12. Alitafutwa kwa kipindi kirefu sana hapa. Mpaka tukafika mahali tukakata tamaa. Wakati hiyo pampu za kutoa maji nje zilikuwa zinatumika, tukaona tuombe msaada kwa wenzetu wa China waje atusaidie. Ilipofika kwenye saa 5 wazamiaji walifanikiwa kumpata naye huyu ambaye anaitwa Irene John hapo kati. Kwa walikuwa jirani jirani wale pale, japo ni kina kirefu sana pale. Kwa hiyo tukawa tumewapoa wote na kuweka pale. Kwa maeneo yetu ya machimbo ya wachimbaji huwa wanasahau kufukia haya maeneo. Na kibaki hapa ni hatari kwa mifugo na kwa watoto. Kwa kama unavyoweza kuona mazingira sasa hivi ni kwamba sisi tuliwaambia kwamba ama wekee uzio, kama unavyoona uzio haukuwepo na matangazo, ikiwezekana afukie, lakini pia na ulinzi, wasiache kitu kama hiki hapa.
Kutoka hapa katika kata ya Matundasi wilayani Chunya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.